Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Sabikha TV pamoja na Jureji Mo. Tuko hapa kwa ajili ya mahafali ya watoto wetu, lakini kubwa zaidi ilianza mashindano ya Qur'ani, na mbele yangu tunapata nafasi kuzungumza na mama yetu mlezi kipenzi ambaye alikuwepo hapa kujua zaidi pengine hafla kama hii kwake yeye ina mpatija gani. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba ya watazamaji, unaitwa nani?
Naitwa Aziza Omari. Ni mama wa hapa, tuna umoja wa Waislamu, na hii hafla mimi ndio mweka hazina wa shughuli yetu mpaka tumefanikisha hivi kwa ajili ya kujiamini na kuwa mwaminifu, na Waislamu wameniamini kwa uaminifu wangu, na hili jambo unavyoliona hivi tumeliandaa kwa kushirikiana, na pesa zote za shughuli hii nimezihifadhi mimi mpaka hapa tulipofikia.
Na ukiwa kama katibu sasa, tuzungumzie swala zima la ushirikiano wa wazazi na walezi katika kuwahamasisha vijana kuja madrasa na kufanya jambo kama hili.
Tunapenda kama hawaamini, nadhani wanaona hiki kilichotokea kiko hadharani na wenyewe wamekiona. Tunawakaribisha sana walio karibu na walio kwa mbali waje kwa bila kuogopa. Ustazi wetu yuko vizuri, madrasa yetu iko vizuri, watoto wanaitikia sana na wako vizuri, hawana shaka.
Okay. Pengine sasa tuweze kuzungumzia wale wazazi ambao hawapeleki watoto wa madrasa, hili liko vipi?
Si, mimi kama mimi au sisi kama sisi wajumbe huwa tunapita nyumba kwa nyumba kujitokeza kwenda kuwahamasisha wazazi wasiopeleka watoto hapa madrasa. Tunawaambia watoto wanapokaa nyumbani kuna hatari zinawapata, kwamba kuna madhara yatawapata kivipi, watoto watakuwa hawatakuwa na maendeleo, watoto hawatakuwa hawamjui Mwenyezi Mungu, watoto watakuwa watoto wa mtaani. Lakini wanapofika madrasa kuna mafunzo mengi tunayojifunza hapa, wanaojifunza hapa, utakuta watoto wanakuwa watiifu.
Tutegemee nini sasa kuona wakina mama wa ukanda huu wanakuja madrasa, lakini pia watoto wanaenda madrasa na kuwa na ile adabu ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Kuja madrasa na kumjua Mwenyezi Mungu kuna faida kubwa sana, kwa sababu kwanza tunakuwa na uitikio mzuri, afu mtoto wako hata ukimfunza vizuri katika mazingira ya dini anakuwa anakusikiliza chochote kile na hata ingia kwenye makundi mabaya. Kwa hiyo tunawakaribisha wazazi wale ambao wako nyuma na hili jambo au na mambo ya dini waje hapa msikitini kuwaleta watoto wamwone ustazi, wamwone shehe wetu, basi atawapokea vizuri.
Nakushukuru sana.
Asante. Karibu.